Pikia pastor wenu huyu, na kuna simu ya mama Petronila imepotea hapa, iko na tracker. Ukipatikana nao ukishikwa utaitwa mwizi. Ukipatikana nayo. Hey. Ingine imepatikana simu. Oh. Ni ya Emily. Emily Nyasaye uonie onyola msacha chote bakiosi buno shisho. Endo. Tik tik tik. Alafu ni dakika kadhaa kufika saa 11. Tuko na ibada kubwa hapa Sunday. Bwana atafanya mambo makubwa. Overseer Kombo na Overseer Joyce wanafanya kazi nzuri. Overseer Joyce amekuwa akitembea makanisa yetu. Alifika Lusui. Mliona kikundi cha Pastor Joyce? Oh my God, Lucia sleeping. Alifika Dudi. Mlimkaribisha vizuri. Aliniletea ripoti nzuri. Alifika Mayoni. Mlipata mambo mazuri Pastor? Nashukuru sana. Amekuwa Yerusalemu, mlimuona? Nashukuru sana. Kanen mlimuona? Samaria mlimuona? Yeah. Ramula walikuja huko pia. Nashukuru sana. Ndio Pastor Victor amekuwa senior Pastor Victor. Wanakuja kwa ujumbe wetu ofisi kuu. Wao ni mkono wetu kwa uelekevu wetu kama huduma. Kwa wachungaji, not kwa wachungaji, kwa washirika makanisa yote. Iwapo uko kwa kanisa kule kwenye unashiriki na unaona kwamba umefinyika, sisi ni wamoja na kushauri kuja ushiriki na mimi hapa. Na kushauri tu. Lakini ujue kama ni makosa ndogo tutakurudisha kwa pastor, tengeneza amani. Lakini kama roho yako inataka ukuwe na baba pia unaalikwa. Praise God. Wachungaji walindwe vizuri, tunaenda viwango. Kuna harusi ya Pastor Shem hapa tarehe 9 mwezi wa 4. Tumpe tu huwa na heko kwamba Mungu ni mwema, sio? So hiyo harusi itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 9 mwezi wa 4. Kuna karatasi waliambiwa wapelekee pastor na bado hawajanipea mpaka saa hii. Watanipea kama ime expire. It's not their property. Sasa na hapo ndio tunapitia, tunaangukia mtihani kidogo. Ukiambiwa pelekea pastor, unatoka tu na direct pelekea pastor. Praise Jesus. So pastors, makanisa mkuwe na zawadi nzuri kwa pastor. Some of you will extend our hands, we may come over you for assistance. Please accept. Na itakuwa vizuri. Praise God.